Ni gari ile, ni mashini kubwa sana. Mlifikiriaje mpaka sasa bana this time ni kuenda na mnyama mkubwa hivi?
Sisi tunaangalia demand ya watu, hata wakisema tu host kwa ndege, tutaenda kwa ndege kwa sababu wao ndo client, wao ndo mabosi wetu, wao ndo wanatusupport. So due to the public demand, majority walikuwa Mombasa, wakasema tuifanye Mombasa. So sasa hii tumetry kuileta unique kiasi, hatuifanyi kwa dhow, tunaifanya kwa meli.
Kwa meli.
Ndo tupate watu wengi zaidi, kwa sababu zile zingine tumekuwa tukifungia watu kwa sababu ya capacity ya zile boti tulikuwa tunapata, lakini sasa hii hata watu 1000 wanaingia.
Yeah.
Labda nini na nini itakuwa inafanyika pale kwenye ile boat?
Pale actually the Luxury Boat Meet is a platform yenye tunapea our fans waget kuinteract na sisi kwanza, tunapea pia wanabiashara waget kujua clients wageni, tunapea pia our clients opportunity to interact with different businessmen and women. Manake pale ukiangalia kuna wazito wanakuja pale, kuna watu wanadili na mavillas, kuna watu wanadili na mashamba, kuna watu wanadili na magari. Yaani tunaita watu wa different calibers, at least tupeane opportunity kwa wao wa get more clients, na pia watu wetu waget kupata wase wako na hiyo connection na hiyo biashara, na pia kama ni hao TikTokers tunawa invite, ndo manake pia watoto wetu wapate kuinteract na hao TikTokers.
So
Mimi naona next tukifanya event tutafanya kwa ndege bro. Ah, next kwa ndege, asikwambie mtu.
mnapiga sherehe kwa ndege?
Manake ududu mwingi. Ududu mwingi.
Kwaje hapo kwa safi kabisa. By the way, tunakwambia bado tuko ndani ya Burudani Experience. By the way, tunapiga story na kuna baadhi ya wasanii wengi ambao wamekuja. Kuna wasanii, kuna wafanyabiashara, kuna watu wengi wakubwa sana ambao wamekuja, lakini pia kuna baadhi ya wakali ambao nawaona bana Mr. Malindi. Naona bana Mr. Malindi wamekuja hapa na Random Guy by the way amedunda. Kuna baadhi ya watu ambao wamefika hapa bana. Inakuwaje bro? Uko poa? Inakuwaje?
Alhamdulillah.
Man. Safi sana. Ni baadhi ya watu ambao nimeona. Karibuni sana man, karibuni sana. Mwanzo inakuwaje? Karibuni sana bro.
Twashukuru Mungu ni mwema, anasaidia.
Nafurahi sana kukuona by the way hapa kwenye hii burudani experience, unajisikiaje?
Nasikia raha mwanangu na enjoy, tabasamu sana, tabasamu kibao. Yeah.
Okay, karibuni sana by the way, mmefika hapa kwenye hii Alliance for a Case kwenye hii burudani. Labda Mr. Malindi nimemwona amedunda hapa. Najua lazima kuna mwaliko ambao umefanyika hapa.
Of course, hatuende mahali hivi hivi, lazima tualikwe.
Okay, labda wakati Kala Moto alikualika, labda ulichukuliaje hii hafla leo?
Mimi nimechukulia kwanza ni heshima kwa kakangu mkubwa kunialika mimi mdogo wake. Kunaambia mwanangu usikose, fika uone. Hiyo tayari ni heshima. Na nimekuja kwa sababu kulingana ninavyomjua yeye ni mtu wa mambo makubwa, na naamini hata hapa natumaini kujifunza vitu vingi vikubwa. Yeah.
Okay, nakubali sana mwana amepiga bana, ametulia namuona na matambla bana. Mlikuwa shughuli gani ndio mfike hapa?
Sisi kwetu kila siku ni tabasamu kibao.
Okay. Leo labda umekuja hapa, labda ni kitu gani ambao pia unatarajia leo kuna performance ambao utapiga?
Sisi tumekuja kwa sababu ya kesho Saturday kuko na event ya The Luxury Boat Meet 13 edition pale Chuda Water Sport. So hiyo ndo jambo kubwa limetufanya tumekuja Mombasa, na pia kakangu mkubwa alivyotualika tukaona pia tupitie hapa.
Okay, ni kitu gani ambao kimekufurahisha na hii hafla ya leo, hii ya burudani?
Nimependa venye nimeona kaka zangu wakubwa, wasanii wakubwa, mapioneer wa Mombasa, kina NJE wako hapa, ni watu ambao sikutarajia kama nitawakuta hapa. Nimeona watu wengi sana hapa, wasanii ambao tulikuwa tunaongea kwa mitandao na leo tumekutana. So hii imenisaidia kukutana nao direct. Yeah.
Okay, tukizungumzia event ya kesho ambayo ni ya Luxury Boat Meet. By the way, naona mna boti lingine hatari.
Kama meli vile. Kama meli, meli tayari ile.
Kama meli. Ni edition ya ngapi hiyo? 10 na ngapi?
13.
13th edition. Mlifikiriaje mpaka mkafikiria bana hii ni gari ile, ni mashini kubwa sana. Mlifikiriaje mpaka sasa bana this time ni kuenda na mnyama mkubwa hivi?
Sisi tunaangalia demand ya watu, hata wakisema tu host kwa ndege, tutaenda kwa ndege kwa sababu wao ndo client, wao ndo mabosi wetu, wao ndo wanatusupport. So due to the public demand, majority walikuwa Mombasa, wakasema tuifanye Mombasa. So sasa hii tumetry kuileta unique kiasi, hatuifanyi kwa dhow, tunaifanya kwa meli.
Kwa meli.
Ndo tupate watu wengi zaidi, kwa sababu zile zingine tumekuwa tukifungia watu kwa sababu ya capacity ya zile boti tulikuwa tunapata, lakini sasa hii hata watu 1000 wanaingia.
Okay, kidogo bana nipige story na wanangu hapa, Mr. Random Guy.
Au sio?
Inakuwaje?
Niko fresh barida, nashukuru Mungu.
Nafurahi sana kukuona leo.
Nafurahi pia kukuona bro.
Naona umetulia, umerelax, unasikiza mziki mzuri.
Tunapiga sherehe, tumetulia, tukijitayarisha kuenda Luxury Boat Meet kesho.
So hapa ndo umekuja kutafuta labda vibe kidogo ya mziki kidogo ndio kesho.
Kidogo kama ni event shauza iko sold out tayari. Sijakuja kutafuta wateja. Nimekuja kutulia polepole nikimedi na story ya kesho. Yeah.
Njita ameniambia demand imekuwa kubwa sana, ikabidi mmetafuta meli kubwa. How support imekuwaje by the way tangu umeanza hii nini luxury mpaka sasa hivi support imekuwaje?
Support imekuwa amazing. Tumekuwa tukipata even new clients kwa hizo event zetu, na ndio maana tumeamua at least tutafute boat kubwa yenye inaweza sustain wale clients wetu. Maanake initially tumekuwa tukitafuta those na zenye ni idadi ya watu unapata ni kidogo, lakini now the fact that watu wamekuwa demand imepanda juu sana, inabidi tuchukue hiyo boat kubwa ambayo inaweza accommodate up to 50 people. Yeah.
Okay, labda nimeona maselebu ni kibao sana ambao watakuwa mnawaalika ama pia wao wamelipa kuja kesho labda ku entertain pia?
Maselebo hawajaalikwa, maselebo wameitwa kwa event na wamelipwa. Sisi tunaita selebu mwenye ako juu yetu na mwenye ako na impact kwa brand yetu, maanake tuna grow. Lakini naangalia wale watu wenye at least wako juu yangu kidogo, wenye najua wanaleta impact kwa brand yangu, na mimi pia, maanake pia mimi najitambua na Mr. Malindi najitambua, tutaleta impact kwa brand zao. Yeah.
Labda nini na nini itakuwa inafanyika pale kwenye ile boat?
Pale actually the Luxury Boat Meet is a platform yenye tunapea our fans waget kuinteract na sisi kwanza, tunapea pia wanabiashara waget kujua clients wageni, tunapea pia our clients opportunity to interact with different businessmen and women. Manake pale ukiangalia kuna wazito wanakuja pale, kuna watu wanadili na mavillas, kuna watu wanadili na mashamba, kuna watu wanadili na magari. Yaani tunaita watu wa different calibers, at least tupeane opportunity kwa wao wa get more clients, na pia watu wetu waget kupata wase wako na hiyo connection na hiyo biashara, na pia kama ni hao TikTokers tunawa invite, ndo manake pia watoto wetu wapate kuinteract na hao TikTokers.
So imejaa tayari.
Imejaa sasa, iko sold out. Tushamaliza, tushafunga hiyo story na tunashukuru Mungu manake tumekuwa tukipata support. Ukicompare na the other events, sasa hii feedback imekuwa amazing sana. Ndio maana event imeenda mapema.
So kumaanisha miaka inakuja, labda plan yenu ni gani ama ndoto yenu ni gani miaka inakuja?
Mimi naona next tukifanya event tutafanya kwa ndege bro. Next kwa ndege. Asikwambie mtu.
Mnapiga sherehe kwa ndege?
Manake ududu mwingi. Ududu mwingi.
Oh, nice.
Yeah.
Na of course nimeona mmekuwa na timu kubwa ambayo mmekuwa mko nayo. Ni siri gani? Kwa sababu of course umekuwa ukiona mara mingi watu hiyo bond, hiyo trust, ni kitu gani ambacho kinawafanya mpaka nyinyi mmekuwa na hiyo trust mpaka mmefikia hapa?
Unaona hii imeandikwa nini? Hebu soma.
Ni God siku zote.
Ni God siku zote. Yaani kwa kila kitu unafanya bro, mweke Mungu mbele. Alafu mambo yako atakuwa fresh, alafu pia unaishi fit na watu. Mimi unanitakia mazuri, mimi nakutakia mazuri, tutafanikiwa sisi wote. Na usiwe na ugomvi na mtu yote. Na utabarikiwa zaidi.
Au sio?
Yeah.
By the way napenda sana na hongera sana kwa hiyo bana manager.
Mambo vipi, mambo vipi?
Naona umepoa.
Lazima manager atulie, ananga mambo mengi.
Vijana wako naona umewaleta wametulia wanajibamba.
Kama kawaida, si unajua ni burudani experience na weekend, unajua we've already start taking care of the weekend. Mpaka kesho luxury boat meet. So leo tuna set mood to right for tomorrow.
Au sio?
Yeah.
Wale watakuja kwa boti unawaambiaje kesho? Na pia wale ambao hawajakuja pia kwa next time unawaambiaje?
Kwa wale watakuja kesho lazima wapate tabasamu, wasikie lovely, waenjoy ku hang out na Mr. Malindi na Random Guy. Ni these are amazing young guys na wanajituma, wakuje wa make contacts cause itakuwa amazing sana. Na wale wenye wanataka kukuja wategee kwa mtandao waone vile watu watakuwa wamesikia lovely edition next, tunawakaribisha wa feel tabasamu pia hao. Yeah.
So December pia kuna luxury.
December tuna Luxury Boat Meet edition 14th.
Huenda ikawa boti tatu ama hata nne.
Funga mwaka sasa. Hata tano bro. So Kenya mafans wetu wana request, hiyo ndio tuna deliver. Hata wakisema next time tufanye event hivi mahali fulani, tufanye kwa ndege, tuleteni hata kama ni Chris Brown, sisi tuna deliver tu.
Unaleta.
Tunaleta tu.
Kubali, hongereni sana bana na kila laheri sana bana.
Hatujali kuhusu hela, tunajali kuhusu client.
Asante bro.
Oh, hela sio shida.
Hela sio shida ndugu yangu, hela sio shida. Tunachojali ni upendo na furaha ya wale wanaotusupport izidi kuimarika.
Au sio?
Yeah.
Bana hongera sana na nawatakia kila laheri bana, mpate burudani. Naona umetulia leo.
Kama kawaida leo nimekuja VIP, sitaki sherehe. Yaani leo sitaki mambo mingi, natulia tu chini ya carpet.
Sawa sawa bana jamaa.
Ududu, ududu mwingi, ududu mwingi.
Bana, mastori kibao na baadhi ya wasanii ambao wamefika hapa by the way. Mr. Malindi Young Njita ametoka Malindi bana kuja kwa kesho, lakini pia ako huku, ako hapa kwa sababu ya kesho kuna show ambayo tunatarajia by the way, the Luxury Boat Meet. Na bado tunazidi kupiga mastori kibao sana ndani ya hii Burudani Experience ambayo iko Alliance Francaise Mombasa County 001, na kama kawaida Shampuzy Media lazima tuko hapa kukuletea mastori kibao sana na wanangu na Miss International na pia na Van TV Media ambao wako hapa kuhakikisha kwamba wanakuletea mastori kibao sana. Aminia sana.